I called Professor Mutharika directly to congratulate him on his historic victory and to wish him well in his upcoming tenure as the seventh President of the Republic of Malawi.
Rais wa Malawi Lazaro Chakwera amekubali kushindwa na kuliambia taifa la Malawi kuwa anafanya hivyo kwa kuheshimu nia yao ya kutaka mabadiliko ya serikali. Rais Chakwera alihutubia taifa kabla ya matokeo ya uchaguzi mkuu kutangazwa leo mchana. Matokeo ya awali yanaonesha mpinzani wake rais wa zamani Peter Mutharika ameongoza vyema akijizolea karibu asilimia 66 ya kura zilizohesabiwa kufikia Jumanne. Chakwera alikuwa amepata asilimia 24. Katika hotuba yake, Chakwera alitambua matokeo ya kura za awali, jambo ambalo lilionyesha mpinzani wake Peter Mutharika alikuwa ameongoza kwa kiasi kikubwa. Ninajua kwamba kwa wengi wenu mliopiga kura, matokeo haya ni taswira ya nia yenu ya pamoja ya kuwa na mabadiliko ya serikali, na hivyo ni sawa kukubali kushindwa kutokana na kuheshimu matakwa yenu kwa raia, aliwaambia wa Malawi. Chakwera anasema amempigia simu Mutharika kumpongeza kwa ushindi wake wa kihistoria. Alithibitisha kuwa alifika mahakamani jana kujaribu kuzuia matokeo yasitangazwe, lakini akasema anakubali uamuzi wa mahakama kwamba tume ya uchaguzi lazima iendelee na kutangaza matokeo. Chakwera pia alisema, Wamalawi, kama mko upande wa kushindwa au kushinda, tafadhali muwe na amani. Hii ni TMC News Updates Kimataifa. Mimi ni Jack Masawe. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.